Yes, Tanzania mambo vipi? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Na hii ni platform namba moja ambayo iko tayari kuhakikisha kwamba inatatua changamoto za soko kwa wajasiriamali wadogo wadogo, hasa wa hapa nyumbani Tanzania. Na sasa hivi project ya kuwafanyia matangazo ya sauti kwa shilingi 5,000 tu na kuyapushi katika mitandao ya kijamii. Kama we ni mjasiriamali, mbunifu au mwanamitindo, mcheki na namba yangu 0653 28 38 90 ili kusudi tuweze kukutengenezea matangazo ya sauti uweze kuwafikia watu wengi sana, au sio? Na leo kwenye business battle fulani la uhakika, tuko zetu na The Ben pamoja na Diamond Platnumz na ngoma yao inaitwa Why. Bana, ni ngoma ambayo imetoka masaa kama 22 23 hivi yaliyopita, unajua tena, lakini ni ngoma ambayo imeonekana kuwa na melody kali, uwezo mwandani, watu wameoneshana uwezo. Lakini leo kwenye business battle fulani la uhakika, nataka kujua ni nani kafichwa kwenye hiyo ngoma kati ya The Ben kutoka Rwanda, Diamond Platnumz. Hebu tuwe wawazi na tuwe wa kweli. Kama umepata nafasi ya kuisikiliza hii ngoma, hebu shusha komenti yako hapo chini tujue ni nani kafichwa kwenye ngoma hii hapa. The Ben kaanza, afu verse ya pili ni ya kwake Diamond Platnumz, ameua kwa upande wake na The Ben kaua kwa upande wake. So wewe mdau wangu wa Thejinnaz, nataka kusikia maoni yako, ni nani kaua zaidi? Kwa sababu mimi nimesikiliza melody kwa The Ben, The Ben kafanya vizuri sana kiukweli, kwa upande wangu mimi ninavyoona kafanya vizuri, lakini usiniige mimi. Hebu toa komenti yako kuhusiana na kile ambacho wewe umeweza kukisikia kwenye mziki ule pale, na kama umeweza kukisikia kwenye mziki ule pale, na una kipi cha kuwashauri wasanii hao, kwa sababu ni ngoma ambayo imetoka 2022. Una kipi cha kumshauri Diamond Platnumz kuhusiana na mziki wake? Vipi, melody bado anayo? Kwa sababu naona kabisa kuna sehemu kama alikuwa kama anatumia nguvu sana wakati mwenzake amerelax sana kuna verse yake. Yani Diamond unamuona kabisa kama alivyokuwa ana rekodi alikuwa analazimisha kupata toni fulani hivi ili aweze kukaa kwenye mdundo, na mdundo ni mkali sana, yani mdundo umekaa vizuri sana. Sasa sijui kwa nini, labda mshikaji ameanza kuzeeka au mshikaji tayari muda wake unapita kama wengi wanavyosema, kwa sababu Diamond alikuwa fundi sana kwenye midundo kama hii hapa, lakini siku hizi amebaki amekuwa mwamba kwenye midundo ya kelele na vitu kama hivyo. Ila ukija kuna upande wa melody kabisa unamuona kama Diamond amechea kidogo kuliko The Ben. The Ben kakandamiza kabisa, yani kaua, kagaragaza, yani kama ni mapambano ya nchi, ni mapambano ya nchi kwamba hii kombe linaenda Rwanda, au sio? Sijui wewe unaonaje? Hayo ni mawazo yangu mimi kama mimi Mr. Ndeme Thejinnaz, kwamba naona kabisa Diamond kuna kapwaya fulani hivi, japo kakimbiza kaua kuna verse yake kafanya style kama mbili, kuna mkapoa afu baadaye akaja akachangamka, wakati Mr. B nani The Ben yeye mwanzo mwisho kafanya style moja, aliimba kawaida, baadaye akaja akaimba zile za kwake za kudakia kule na vitu kama hivyo. So kiukweli tuko 2022 ndo kwanza, yani wamefungua ukurasa na ni ushirikiano mzuri sana kati ya Rwanda na Tanzania, na naona kabisa ni nafasi nzuri kwa huyu The Ben kwa sababu Diamond ni mkubwa, hata kama humu ndani The Ben anaweza akawa amemficha, lakini Diamond ni mkubwa sana. Hiyo itakuwa ni advantage ya kwake The Ben ili kusudi watu waweze kumsikia zaidi na aweze kwenda mbali zaidi, si unajua tena. Lakini leo tukiachana na hayo mambo ya The Ben pamoja na Diamond Platnumz, leo ni birthday ya mwanangu kabisa, damu yangu kabisa, Good Luck Master, kwa sababu lilianza jina baadaye akaja yeye Good Luck. Naomba unisaidie kumuishi kijana wangu, Mungu ambariki aweze kukua katika kumpendeza Mwenyezi Mungu, na siku moja awe anapiga ma voice over kama babake hapa, au sio? Bana, nawapenda sana Watanzania, karibuni sana Thejinnaz platform.